Rigathi Gachagua, Geoffrey, listen to me keenly, Riggy G. Thank God you got impeached because the country has known you better than before. Gachagua, your impeachment is a blessing to the people of Kenya. Many things hazingejulikana how this government is operating were it not for your impeachment. Rigathi Gachagua, we have discovered your capabilities, your energy, the type of opposition you have brought into this country, the real one. Achana ile ingine ya minada. Gachagua, you have made Raila Odinga create value kwa William Ruto, value yenye haina nguvu. Kila siku Odinga is gaining from this government. People from Luo Nyanza, and this is important, you need to thank Rigathi Gachagua than any other person in Kenya. If development in Kenya is achieved through political alignments or through political affiliations, then basi Ruto was not genuine to bring development to your region. The reason as to why development is brought to Luo Nyanza today is because of Rigathi Gachagua. Because Raila Odinga came to join hands with William Ruto because of Gachagua's exit. So the exit of Gachagua is what has brought development to Luo Nyanza. That's why Ruto can come to Luo Nyanza. Na hakuna mawe, hakuna fujo, shangwe na vigelegele, ndiye apeleke maendeleo pale. So indirectly, the person who has really brought that development is the Gachagua's exit. Because if Gachagua was to be together with William Ruto, then Luo Nyanza wangetengwa. So the development we are seeing in Luo Nyanza from this regime is not because of Raila, nani, William Ruto has the Luos in heart, is because of the exit of Gachagua. It's only clever people can, intelligent people can understand what I'm saying here. If you can't understand, utaharibu time kusikiza hapa because utaanza kupweka hapo kwa comment section without understanding the content or the substance. So Gachagua, let Luos thank you more than another person. Gachagua, your impeachment has brought a united opposition that is giving William Ruto sleepless nights. This man is not sleeping. And through that impeachment, Ruto is going to learn a bitter lesson. Gachagua, your impeachment will bring a new Kenya, a united country than any other before. So we thank God you got impeached. The truth came out. Such a timing. Tutaona your true colors, you Gachagua, on how you can traverse the country, mobilize people and the opposition to take the lead come 2027. You have made Ruto spend a lot of money than before. Na bado kampeni haijaanza. Face it. Nimesikia Gachagua unapanga kwenda Kisii, wewe, Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Martha Karua. Sasa ile rally itafanyika pale Kisii, sijui kama Ruto atakuwa nje ya nchi ama atakuwa wapi, because watu watafurika. Hivyo hujakanyaga Coast mkiwa na Matiang'i, haujakanyaga Ukambani mkiwa na Matiang'i na Kalonzo, hamjakanyaga Nairobi, Nyamakima, Kamukunji, mzunguke pale na Ruto bado ako hapa anapumua. Political oxygen itaisha. Ndio hiyo. William Gachagua anakohoa, kukohoa tu unaweka break Siaya.
And this is someone you impeached from your government. Anakuja anasema harambee one term. Anaongelea mambo ya harambee one term akiwa Kajiado. I expected you ukimbie Ukambani kujibu two term, ama ukimbie Mombasa wajibu two term, ama ukimbie Western Kenya wajibu two term. Unakimbia Siaya mahali Odinga alipoteza uchaguzi, hajai make kuwa president miaka actually 5 times ameuliza kiti cha urais, acha make to presidency, hajashinda kiti. Harambee. Gachagua anaongelea mambo ya harambee, alafu wananchi wanajibu one term akiwa Kajiado. Kajiado ni Masaisi wanakaa pale, si eti mlima Kenya. Anaongelea Kajiado, wewe unakimbia kwa Raila Nyanza ndio waenda kujibu two term sababu ya broad based government. Kama unaamini Odinga atakupatia support 2027 na kura za Luo Nyanza ziko kwa mfuko wa Raila, haungeharibu pesa na resources kukaa Nyanza, ungeng'ang'ana coast na another part of the country. Najua you didn't expect Gachagua kupeleke teketeke. Ime happen. Kuna kitu kingine hapa Ruto tena nashangaa sana. Na hii bado lazima niulize. Unaona, nilikusikiza vizuri sana William. Hujabadilisha tactic. Approach ni ile ile ulitumia 2022. The same approach ndio mpaka sasa hivi. Hata mwenye anakushauri angekuwa amekuadvise. You know people, unaona ile tone ulitumia 2022 kufix wa Kenya, eh? Ile lugha ulitumia 2022 kufix wa Kenya. Ile movement ulitumia kufix. Sasa yani venye mnaniona hivi eti mimi ni mtu naweza kaa one term. Unajua hiyo ndio lugha ulitumia 2022. Na sisi unatuona ni kama tumesahau. Ama unaona kama Wakenya wamesahau. Nakwambia hiyo iko wet. Iko alive. Sasa hiyo hata hiyo mate haijakauka. Unakumbuka 2022 ukituambia venye mnaniona hivi mimi ni mtu wa kuibiwa kura. Leo hii umekuja kutumia lugha kama hiyo. Hata kama siasa unaielewa. So kidogo kesho kutwa next week utaanza kutuambia mama mboga. Utaanza kutuambia mambo ya boda boda. Utaanza kutuambia mambo ya kazi kwa vijana. Utaanza kutuambia mambo ya kubadilisha Kenya. Kenya gani hii ulikuwa umetuambia utabadilisha 2022? Tuko miaka karibu 4 naelekea kuisha 4. Hakuna hata kitu moja utaambia Wakenya nilifanya hii, nikafanya hii, nikafanya hii. Sasa unaenda kufanya ile lugha ulitumia, ile approach tunaielewa na tunakuona 18. Unajua Gachagua anakoa, unakimbia pale. Matiang'i akiuliza mambo ya looting in government. Sijui watu wengine walienda wapi? Akina Sudi wako wapi? Wapi Junet Mohamed? Wapi akina Gladys Wanga? Ongea. Come out and speak. Defend your president. Gachagua, thank God why you were impeached. Thank God you were impeached, Gachagua. Many Kenyans could have not known you. Ni hayo tu.